Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kukubali kujitolea na kuja kuungana nasi. Kwa wale ambao mmetoka nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa au nje ya manispaa zetu hizi tano tulizonazo. Mimi naongea na wanasheria. Yeyote anayekuja hapa msikilize kama unapomsikiliza mwajiri wako. Hawa ndio waajiri wetu. Aidha tuwe kwenye firm zetu au tuwe tumeajiriwa serikalini, mteja ndio mfalme. Kwa hiyo mchukulie kwamba huyu ni mteja, na mteja anapokuja ambaye ndio anakufanya wewe ulipwe mshahara, namna ya kumsikiliza ni tofauti na mtu ambaye sio mteja. Ningefurahi sana kila mmoja akiondoka hapa akisikilizwa na nyinyi, atamani tena kesho na kesho kusikilizwa na mtu kama wewe aliyekutana na wewe. Nyinyi ndio mtakuwa na taswira ya kuonyesha serikali ya awamu ya tano imebadilika au haijabadilika. Nyinyi ndio mtaonyesha kama Rais Magufuli yuko madarakani au hayuko madarakani. Kwa sababu hawa kweli wanaokuja hapa ndio wanyonge wenyewe. Sijamwona mtu aliyekuja hapa na vogu. Lakini waliokuja hapa ni wale ambao hawezi hata kumlipa wakili huko mtaani. Maanake huyu ni mtu wa tofauti kabisa. Na sisi tunaoamini katika Mungu tunaamini hawa ndio malaika wa Bwana waliotumwa kuja kupima uwezo wetu, upendo wetu na thamani tunayoweza kumthamini mtu aliyeumbwa na Mungu. Kwa hilo naliomba liwe la kwanza, liwe kipaumbele kwenu, ili umfanye anayekwambia aweze kusema kila kitu, kwa sababu kuna maelezo ya mwelezaji mwenyewe, lakini kuna nyaraka zinazoweza kuoanishwa na maelezo. Wakati mwingine anaweza akashindwa kujieleza vizuri kwa hofu tu, kwa namna ulivyompokea, lakini akipokelewa vizuri na uhakika pia anaweza akajieleza vizuri kwa ufasaha mkubwa zaidi. Jambo la pili ambalo naliomba kwenu, hamtoi hukumu leo. Leo hamtoi hukumu. Leo mnasikiliza. Mkishamaliza kusikiliza, mnaandika ripoti ya kumshauri mkuu wa mkoa aliyewaita. Asije akakaa mtu kwenye meza yako ukamtolea na hukumu pale pale, kesi umeshashindwa. Niachie mie nishindwe mimi, nimekuita wewe unisaidie kitaalamu. Sasa pale ndani yake mnaweza kukuta watu wanatakiwa kwenda kukata rufaa. Ndani yake mnaweza mkakuta watu ni mamlaka ya mkuu wa mkoa tu kupitia halmashauri. Ndani yake mnaweza mkakuta nafasi yangu tu kupitia kanda maalum, polisi wakashughulika na huyo tapeli. Kwa mimi naombeni katika mambo yenu yote mtakayoyafanya, msikilize mwananchi, andika maelezo yake vizuri, toa na opinion yako hapo. Hawa watu wangu wa mkoani watacombine hiyo ripoti yote. Mwishowe tutasema tulikuwa na wananchi 3000. Katika wananchi 3000 tuliowasikiliza wenye genuine case walikuwa 800. Kesi za ardhi zilikuwa kadhaa. Na kwa nafasi ya mkuu wa mkoa unaweza kufanya 1, 2, 3. Kama kwa sababu ndio maana hapa tuna watu mpaka wametoka upande wa mahakama. Kuna watu wametoka mpaka baraza la wasajili wa baraza la ardhi la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mmoja nitampelekea kwenye engo yake ya kwamba wewe kwenye upande wako wa mahakama kuna 1, 2, 3. Na nyinyi mnajua upande wa katiba, mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya mwenendo wa nidhamu wa mahakama na nafasi pia ya kushauri kwenye kikao changu nini kifanyike. Kwa ombi langu la pili ni kwamba nyinyi hamtoi hukumu, hata nyinyi hamtoi hukumu siku moja. Si ndio jamani? Hawezi kaja tu siku hiyo mwananchi akaondoka na hukumu yake. Ingekuwa hivyo basi kesi mahakamani zingeshakwisha. Kwa kuna vitu vingi tunahitaji kuvipata ili mwisho wa siku tumsaidie huyo mwananchi. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba atakayekuja kwenye meza yako usimpe hukumu. Usimpe majibu ya kwamba leo we ondoka tu hapa. Sasa watu wengine wanakiliona mimi naanza kulia. Mzee ulituambia tuje. Sasa tunaambiwa tena tuondoke tukakate rufaa huko, mimi naitolea wapi hiyo pesa? Na mimi shida yangu ni kwamba wale ambao watashindwa wanatakiwa kukata rufaa, tutaona namna gani tutumie nafasi hii ya mkoa. Kama nilivyoombeni nyinyi, ziko law firm zingine ziko tayari kuwasimamia mahakamani bure kwa ombi la nani? La mkuu wa mkoa. Usimwambie wewe mwananchi akaondoka. Ukimwambia akaondoka, maana yake umeninyima mimi fursa ya kuiomba law firm nyingine kumsimamia kwenye kesi yake ya nini? Ya msingi. Kwa ombi langu la pili hilo la kwamba tusaidie kupata taarifa sahihi, lakini tusimpe majibu mwananchi ya kwamba wewe ondoka, nenda mahakamani kakata rufaa. Hana hiyo pesa, ndio maana amekuja kulia kwa serikali yake imsaidie kufikisha hicho kilio alichokuwa nacho. Sawa ndugu zangu.
Kwa mimi naombeni haya ya kwangu mawili, niona ni vyema nikawaambia. Lengo la kuwaita wananchi wote hawa tuwasikilize. Wananchi hawa wamekosa sehemu ya kusikilizwa, sauti zao hazisikiki, wamebaki wanalia usiku na mchana wakimlilia Mungu, hakuna anayefanya nini, anayewasikia. Serikali hii tunasema sikivu. Kwa nini? Inasikiliza wanyonge. Sasa kuwasikiliza maana yake tupate nafasi ya kuwasikiliza A up to Z. Nachukua muda wako tu, usio na haraka, bado tuna siku 5. Wewe mwacha ajieleze. Kupitia kujieleza utakuwa umeokota okota baadhi ya mambo ambayo yatakusaidia kuijenga kesi yako vizuri, na ndio maana nikasema asiwepo mwanasheria mmoja kwenye dawati moja, at least wanasheria wawili au wangapi, watatu, ili mkiwa wawili watatu kuna jambo la kushauriana, na sio mbaya hata kama akiondoka mkashauriana kuiweka kesi yake vizuri kabla ya kumuita mtu. Jamani, tusiwe na nini na haraka. Kuna mama mmoja nimekutana naye ameteseka miaka 10 na ngapi? 17. Leo kumpa dakika 30, dakika 40 ni jambo la msingi sana kwake. Kwa niwaombe tena kwa moyo mlioonyesha upendo na watu wote walioitikia, naamini wako wengine pia wataendelea kutuunga mkono, wanasheria na law firm mbalimbali. Si kazi yetu tu ni kumsaidia mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam aweze kupata haki yake. Kwa kama kuna law firm nyingine unaifahamu, sisi tunawakaribisha jamani, waje tuungane, tuwe wengi zaidi, tupate nafasi ya kuwasikiliza wananchi kwa kasi kubwa zaidi, na hatimaye siku ya mwisho tuweze kuwapa majibu ni nini wanapaswa kufanya na ofisi ya mkuu wenu wa mkoa itachukua hatua gani. Tumeelewana ndugu zangu? Basi nawashukuruni, karibuni muendelee na kazi yenu.
Yule pale babake mdogo. Mimi sina sijui ilikuwa wapi. Aliacha kazi kwa hiari. Na alipata na kwa shida anatoka.